Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Wa ba'du, ikhwata al-kiram, jana كنا نتحدث عن حرب الفجار، ثم قفينا بالحديث عن حلف الفضول، ورأينا ما حصلت فيهما من حوادث. Leo biidhnillah katika silsila ya durus kutokana na kitabu cha Mulakhasu Sirati Nabawiya ambayo ni taalifi ya almarhum Alsheikh Muhammad Harun rahimahullahu taala, tutaangazia rihlatuhu ila Shami maratan thaniyatan fi tijaratin li Khadijata binti Khuwailid radiyallahu anha. Kana tariqa alkasbi fi Quraish at-tijara, ilikuwa njia ya kuchuma kwa Maquraish ni kufanya biashara. Wa kanat Khadijatu bintu Khuwailid, na alikuwa Asayida Khadija bintu Khuwailid min Bani Asad ibn Abd al-Uzza, anatoka katika ukoo wa Banu Asad ibn Abd al-Uzza ibn Qusay. Sayyidatan dhata mal, alikuwa ni mwanamke mwenye mali. Tutajiru fi maliha, anafanya biashara kwa ile mali yake, bitariqi almudaraba, kwa njia ya mudharaba, yani kuajiri. Maa man tathiqu bihi min arrijal, pamoja na anayemwamini katika wanaume. Falamma sami'at biamanati rasulillah, aliposikia kuhusu uaminifu wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, hatta shtuhira baina qaumihi, mpaka akajulikanwa baina ya watu wake, bismi al-amin, ba'athat ilayhi, alimtumia ujumbe, wa aradat alayhi, na akamwekea wazi ofa, yani akamdhihirishia juu yake, an yusafira bimalin laha ila Sham, asafiri na mali yake kuelekea Sham. Wa tu'tihi min arribhi akthar, na atampatia kutokamana na faida ziada, mimma kanat tu'ti ghairah, kuliko ile alokuwa akimpatia mtu mwingine ambaye si Muhammad, kwa fadhila ya uaminifu wake. Faqabila dhalika Rasulullah, mtume akakubali hilo sallallahu alayhi wasallam. Wasafara bimaliha, akasafiri na mali yake, maa ghulamiha Maisara, pamoja na kijana wake Khadija ambaye ni Maisara. Fabaa, mtume akauza, washtara, akanunua, waada biribhin adhim, akarejea na faida kubwa. Waqad shahada Maisaratu fi hadhihi rihla, na hakika Maisara alishuhudia katika safari hii kathiran min barakati nabii, nyingi mno miongoni mwa baraka za mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ikrami llahi taala lah, na ikram ya Mwenyezi Mungu kwake. Fa innahu sallallahu alayhi wasallam lamma qadima Sham, alipowasili Sham, nazala fi dhilli shajara, aliweka kambi au aliweka makazi katika kivuli cha mti, qariban min sawmaati rahibin hunak, karibu na kijumba cha mwana wa chuoni wa Kiyahudi, hunak, hapo mahala. Faqala hadha arrahibu limaisara, huyo mchungaji akamwambia Maisara, innahu ma nazala tahta hadhihi ash-shajara qattu illa nabii, hakika yake hajawahipo kushukia chini ya mti huu hata siku moja isipokuwa ni nabii. Manabii ndo wenye kawaida ya kuweka kambi au kushukia chini ya mti huo. Wakana Maisaratu yushahidu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama mudhallalan, Maisara alikuwa akimshuhudia mtume amefunikwa kwa kivuli, min harri shams, kutokana na joto la jua, wa huwa yasiru ala bairi, na ile hali anakwenda juu ya ngamia wake, biduni an takuna ma'ahu midhalla, bila ya kuwa nao mwamvuli.
Zawajuhu sallallahu alayhi wasallam bisayidati Khadijata binti Khuwailid. Ikhwata alkiram, tumemaliza safari ya Mtume alipokwenda Sham. Tunaunganisha tukio hilo na tukio la ndoa yake Mtume ya kumwoa Asayida Khadija radhiyallahu anhu wa anha. Lamma qadima Maisaratu ila sayyidatihi Khadija, zama Maisara alipofika kwa bosi wake sayyida wake Khadija, wa akhbaraha, na akamkhabarisha bima shahad, kwa yale ambayo ameyashuhudia, min barakati nabii, katika baraka za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ikrami llahi taala lahu, na ikram ya Mwenyezi Mungu kwake. Ba'athat ila rasulillah, Khadija alipeleka ujumbe kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, faqalat lahu, akamwambia ya ibna am inni qad raghibtu fik, hakika yangu nimeingiwa na raghba, nimeingiwa na mapenzi kwako, liqarabatik, kwa sababu ya ukaribu wako, wa amanatik, na uaminifu wako, wa sidqi hadithik, na ukweli wa mazungumzo yako. Wakanat Khadijatu marghuban fiha, na Khadija alikuwa ni mwanamke ambaye anapendwa, lisharafi nasabiha, kwa sababu ya hishma ya nasaba yake, wa rif'ati qadriha, na utukufu wa cheo chake, baina qaumiha, baina ya watu wake. Faarada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-amra ila a'mamihi, Mtume akalichukua lile jambo akawapelekea ammi zake. Fawafaqu, wakamwafiki wakamkubalia Mtume ala zawajihi, juu ya ndoa yake sallallahu alayhi wasallam biha, na mama Khadija. Watawajjahu ma'ahu ilaiha, na wakaondoka wote kwa pamoja wakienda kwa Khadija radhiyallahu anha. Wa atamu aqda zawaji bainahuma, na wakatimiza kile kifungo cha ndoa baina ya wawili hao. Watawallahu anha ammuha Amr ibn Asad, na akakisimamia kifungo hicho upande wa mama Khadija ammi yake ambaye ni Amr ibn Asad. Kama tawallahu ani nabii, kama alivyosimamia hiyo aqd upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ammuhu Abu Talib. Wa kana sadaquha 20 bakra, na ilikuwa mahari yake ni uqiya 20. Katika kauli nyingine imekuja ni 12 uqiya, ni uqiya 12. Na uqiya ni umla ya fidda, ni currency ambayo ni ya fidda, ilikuwa ikitumika uqiya. Kwa hiyo mahari yake ilikuwa ni 20 bakra, yani uqiya 20, au katika kauli nyingine 12, 22, afwan, 12. Wakana sinu sayyidati Khadijata 40 sana, na umri wa mama Khadija ilikuwa ni miaka 40. Wa sinuhu sallallahu alayhi wasallam 25 sana, na umri wake Mtume ilikuwa ni miaka 25. Walam yatazawaj alaiha an-nabii, Mtume hakuwa mwanamke mwingine juu yake Khadija hatta tuwafiyat radhiyallahu anha, mpaka alipofariki. Wadhalik, na jambo hilo kabla hijrati nabii, ni kabla ya kuhama Mtume sallallahu alayhi wasallam ila almadina, kuelekea Madina, bi thalathi sinin, kwa miaka mitatu. Waqad jaa minha, na hakika walikuja kupitia mama Khadija, kutokamana na mama Khadija, biauladihi kullihim, watoto wake Mtume wote, maada Ibrahim, isipokuwa Ibrahim. Wa awaluhum alqasim, wa mwanzo ni Qasim. Wa bihi kana yukanna Rasulullah, na kupitia yeye ndo Mtume alikuwa amepatiwa kunya yake akiitwa Abul Qasim. Watalihi Zainab, anamfuatia Qasim Zainab, thumma Ruqayyata, thumma Ummu Kulthum, thumma Ummu Kulthum ndio, thumma Fatimata, thumma Fatimatu, thumma Abdullah, kisha Abdullah almulaqabu, ambaye amepatiwa laqab, yani jina la mkato, bitayibi wattahir, mzuri na msafi, kwa sababu wulida fi lislam. Wakanat mutazawajatan qablahu sallallahu alayhi wasallam, na mama Khadija alikuwa ameolewa kabla ya Mtume, birajul, na mtu ismuhu Abu Hala, jina lake ni Abu Hala.
Wulidat minhu waladan ismuhu Hind, na amezaliwa alizaliwa kutokana na huyo Abu Hala mtoto wa kiume ambaye jina lake ni Hind. Hapo ameandika he, lakini atakiwe dali hiyo. Fakana rabiba rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hivyo Hind akawa ni mtoto wa kulelewa na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Ila huna ikhwata alkiram, itakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu ya leo. Nasalullah an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tilka shawahidu at-tarikhi wa atharuhu lakum fiha ibra wa lana fi kulli yawmin qissa.